Tuende sasa katika taifa moja ambayo ama taarifa moja ambayo imekuwa ikizungumziwa sana nchini na ni kauli ya aliyekuwa seneta wa kaunti ya Machakos ambaye ni Johnstone Muthama. Muthama amezungumzia kukutana kwa Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba amepuuzilia mbali maridhiano kati ya Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga. Muthama ambaye ni mwenyekiti mwenza wa mrengo wa NASA anasema ataunga mkono maridhiano hayo iwapo matakwa yao wanayopigania yatatekelezwa. Mwanahabari mwenzangu Jeff Khaemba alimtembelea nyumbani kwake na sasa anakuarifu zaidi.
Johnstone Muthama aliyekuwa seneta wa kaunti ya Machakos kwa mara ya kwanza amefungua kinywa chake kuhusiana na uapisho wa kinara wa NASA Raila Odinga mwezi wa Januari mwaka huu kama rais wa wananchi.
Wa 8 mwaka 2017.
Muthama ambaye ni mwenyekiti mwenza katika muungano wa NASA alikuwa mmoja wao waliojitolea kwa hali na mali kuona kwamba uapishi wa Raila unaendeshwa. Hata hivyo, hafla hiyo kulingana na Muthama haikufanyika kama ilivyopangwa.
So squarely I was involved, but they reached a stage where we had so many issues, and one of them was the wordings of the oath, and it had two phases. Phase one, Kenyans, they expected that to happen, supporters of NASA. Phase two of the same looked to go against the constitution. So we were in a dilemma trying to find answers on those two areas.
Muthama anasema kuwa masuala kadha wa kadha yalifaa kuangaziwa kabla ya uapisho. Hata hivyo, juhudi za kuwaleta pamoja vinara wanne Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula ziliambulia patupu.
We were to get the answers from them, and from there now we were to do the final details of the oathing of the 30th. So by 29th, there were no answers. By 29th, there were no answers. Not only actually the answers, we could not manage to put the four core principles together.
Je, ni nani wa kulaumiwa kwenye sakata hiyo? Viongozi waliofanya kazi sambamba na Muthama ni James Orengo, Sakwa Bunyasi na Boni Khalwale.
It is not the principles if to explain why. We are the people to explain why that happened and why Raila found himself there alone. Those who are trying to find reasons, they are not able to talk to me because they know the gist of the problem.
Hadi sasa suluhu dhidi ya mgawanyiko katika muungano wa NASA haijapatikana. Je, ni nani mkweli?
The key people with the answers are four. And I want to ask my brothers, if they don't want to run away from this key responsibility of facing Kenyans and telling the truth, we should sit together, come up with a press statement, and tell Kenyans what happened.
I, Raila Amolo Odinga.
Kwake Muthama anasema uapisho wa Raila Odinga hukufuata utaratibu, ndiposa hakuwa na nguvu za kupigania haki za Wakenya, hali iliyopelekea kufanya maridhiano na Rais Uhuru Kenyatta.
In Kenya, the constitution allows 5 people to sit together and pick a president. And that president of those people will swear in and take oath on the basis of the people he's leading. So if you look at the language that was there, that is not what most of us we expected. We never expected Raila to go and say he's the president of the People's Assembly. That does not touch on the presidents. But our oath was based on the results of the 8th August, where we believed we won the election. So those are just tips on some of the issues.
Maridhiano kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga hadi sasa inazidi kugonga vichwa vya habari. Je, mazungumzo kati ya wawili hayo yananuia nini?
And I don't even know why people are questioning Raila, why he met Uhuru. If it was NASA's Initiative where we sit down, discuss the issue and differ, yeah? And then Raila walked out alone and said, I'm going to meet Uhuru. Then there will be questions.
Muthama anasema licha ya kuwa mwandani wa Raila Odinga hadi sasa anashangazwa jinsi amekimya kupigania haki za Wakenya, hali ambayo huenda ikaiweka taifa katika hali ya tandabelua.
I am waiting and I'm quiet and I'm waiting to see anything from what we hear is being drafted now. And I'm candid about this. From Uhuru and the other one from Macharia and Mwangi. They have come out with a draft that touches on NASA's matters. Then that is when you will see Muthama. As far as I'm concerned, he was and he still is the presidential candidate of NASA supporters who voted for him in an election that was stolen. Tell me why you cannot be sworn in as a victorious presidential candidate who was elected by Kenyans.
Je, muungano wa NASA upo?
Principal leader of NASA, where he signed for me to be the co-chair. I'm waiting for the same man to sign for me and say you are not anymore the co-chair of NASA.
Muthama kwenye uchaguzi uliopita alidinda kuwania wadhifa wowote wa kisiasa na huenda vilevile asigombee kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Place. You don't get to see Miguna Miguna being deported 3 times from his own motherland. Where dialogue has taken place of politics. You don't have Kina Muthama here with hate speech, blackmailing hate speech cases pending in court. You don't have the Jimmy Wanjigis with cases in court. You don't have killings which has taken place in the country and no compensation has ever been paid. So as I said, the healing was between two people. It was not about Kenya. No, no. I'm telling you, for me to stand, it must be more than convincing. Hey, Kenyans, I don't want to be an MCA. I don't want to be a member of parliament. I don't want to be a senator. I don't want to be a government. I don't want to be a CS. I don't want to be the president of this country. But I want to be a strong Kenyan with strong holding with my principles.
Kwa sasa yeye amejizama kwenye biashara zake anazoziamini kwamba zinampa riziki ya kutosha ikilinganishwa na masuala ya kisiasa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.